Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu, kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. Yep, straight up hapa nikiwa na mdogo wake Bonga, producer officially ambaye alikuwa ni producer wa Harmonize. Mambo vipi mzee?
Bwana fresh na burudani.
Kama kawa. Kuitwa nani?
Tabasamu.
Tabasamu.
Yeah.
Jina lako kabisa yani halisi lile ambalo la baba mnafanana na brother wako Bonga.
Nasri.
Nasri nani?
Hasani.
Okay, so na wewe ni mwanamuziki pia?
Hapana, mimi nipo kwenye masuala ya fashion, model, yeah.
Yaani kama kwenye wale washikaji wanaotokea kwenye video nini, video king nini wale.
Yeah.
Za kuzenyaga wewe.
Hamna.
Umetisha sana, naona umependeza nini. Kwa nini leo mko hapa na ilikuwaje kwaje? Na brother yako tulikuwa tunajua kama ni as a producer. Kafanya ngoma nyingi sana za Harmonize ambazo Harmonize tunamuona kwenye level nyingine. Sasa imekuwaje kushift kwenye producer alafu kuanza kuwa msanii official? Lakini tulikuwa tunaona anatoa tu ngoma, tulikuwa tunajua ni kawaida producer na miss vitu kama hivyo. Ilikuwaje? Unaweza kutupa kidogo?
Safari ya Bonga alianza kama kuwa msanii kabla ya uproducer, na unajua mtu kuwa msanii kuaminika kwa watu au kwa mtu ambaye amekuzidi level inakuwa ni ngumu, unajua. So ilibidi atafute alternative way, akaamua kuwa producer ili ajiaminishe kwa wasanii, cha kwanza kukubalika. So alipoanza kuwa producer, kukubalika, hustling hivyo, akaamua kujikita kwenye masuala yake kule kule ambapo nia yake ilikuwepo masuala ya usanii. Yeah.
Kwa hiyo alianza kwenye muziki before kuwa producer.
Yeah, of course alianza, yani Bonga mimi namjua kama msanii. Yani kipaji chake kikubwa
Sasa hizi issue za kuproduce ngoma na ngoma zinakuwa kali kinoma, hizi zilitokea wapi?
ni baada ya challenge, changamoto, yani kutafuta uaminifu na wasanii na wanajamii kwa ujumla. So unajua huwezi kuonyesha kipaji chako kwa mtu akakuonyesha, yani huwezi ukapambania kitu ambacho, kwa mfano wewe ni mtangazaji alafu na mimi mtangazaji, nikataka kukuonyesha uwezo wangu. Najua nikikwambia bro, najua utaniambia ongeza juhudi. So ilibidi nitafute njia nyingine ili tuje kutane mbele.
Okay, wewe unamjua producer Bonga kiundani zaidi. Sisi tunamjua producer lakini sasa hivi naye ni msanii officially. Wewe unamjua kiundani zaidi. Unamjua naweza kusema kama producer Bonga, alafu unamjua kama msanii Bonga, I mean mwimbaji Bonga. Wewe unahisi katika Bonga wawili yupi ambaye unamuona wewe kwako wewe? Unamuona huyu ndo no man. Kwamba ni producer ndo yuko fresh ya kwenye kuimba.
Unajua kuna watu wamejaliwa, kuna watu ni talented. Sio, unaelewa nikimaanisha hivyo kwamba ni mtu ambaye amebarikiwa. Haimaanishi kwamba abarikiwe vitu vyote. Kwenye uproduce Mungu amembariki, kwenye kuimba ni zaidi. Sio, unaelewa? Naamini kitu ambacho kinaenda kutokea, wewe mwenyewe utakuja utasema kweli Bonga unaweza kusema ni better than huku.
Lakini kwa nini nguvu ambazo ametumia kwenye producer mpaka amepata bahati ya kuwa producer wa Harmonize msanii mkubwa, kwa nini alivyoanza kuimba asingezi invest hizo nguvu? Yani kwa nini aliamua kwa sasa kuwa producer? Yaani aliona kitu gani?
Kama nilivyokuambia kwamba
Kwamba muziki njia zilikuwa ni ngumu sana au?
yaani kwamba nilivyokuambia huwezi kugombania taji na mtu ambaye uwezo wangu mimi na wewe uko sawa au mimi nikupita, alafu nikaja nikakwambia bro, mimi najua nimefanya hivi. So uwezo ukaniambia kwamba ndugu yangu unajua, lazima utaniwekea kikwazo kwamba ongeza juhudi. So baada ya kujua mimi mwenyewe nikajitambua kwamba najua, ilibidi nitafute njia nyingine ili baadaye tuje kukutana mimi na wewe. So ilibidi atafute alternative way kuwa producer, kuproduce ngoma, kuongeza juhudi, jitihada hivyo. So mwisho wa siku akajikuta kwenye lengo lake la usanii linarudi kule kule, ndio mpaka sasa unaona Bonga yuko under Lycos kama hivyo, na anaenda kuanza safari yake ya muziki rasmi kama vile ambavyo ndoto zake zimetarajia kuwa
Hii management ambayo ni inaitwaje?
Lycos Empire.
Ni mpya au imeanza kusimamia sasa hivi wasanii au before ilikuwa inasimamia wasanii?
Yeah. Ni mpya, yani hapa ipo katika utambulisho na msanii wake wa kwanza ni Bonga kama unavyomuona hapo. Yeah.
Kwa hiyo Bonga anaenda kuimba nyimbo gani sasa? Atakuwa anatuchania au ndo zile alizokuwa anatoa anaimba nini?
Huyu jamaa sijui nisemeje, yuko tofauti. Yeah, yuko tofauti, Bonga yuko tofauti kabisa. Kama mnahisi kuna msanii ambaye anatikisa TZ, basi yuko tofauti zaidi. Sio, unaelewa? Unapokuambia, unavyoona anapozalisha muziki mzuri huku kalia, huku mabeng, yani yeye ndo ipo hivyo. Kwa hiyo anaweza akakupeleka kwenye kulia, akakurudisha kwenye mabeng.
Unaweza ukanipa hata kimstari kimoja cha kimelody tu kidogo cha nyimbo yake ambayo unaipendaga wewe kuisikiliza, ambayo sio Tanzania tuijui labda.
Mimi naweza nikasema tu cha kufanya, tupeni masaa machache, tuende tusubscribe, kuna kitu special.
Ile ngoma ambayo brother hata hajaitoa, hata hana mpango. Unaona kisikilizaga sana ghetto au hivi maneno fulani tu hivi.
Mimi sio msanii bro. Yani nikwambie mimi sio msanii, ila kikubwa ni kuambia tu wa Tanzania waende, tupeni masaa machache wa subscribe, kuna kikubwa zaidi ambacho watakuwa wanamwamini na watajua kwamba huyu jamaa anajua, ana uwezo, ni talenti.
Na unasemaje bwana kwamba kuna hizi strategy kwamba producer akishaanza kukuona kwamba anapiga piga vikazi nini anapata jina, anaona kama wasanii wanakuja wanafanya bure, hawamlipi, so though yeye mwenyewe anaanza kuamua kuwa msanii kama tunavyoona kwa Twitter ilivyokuwa. Sasa tusiona kwa huyu pia Bonga napo ipo hivyo hivyo au kwamba baada ya kuona kama nampigia tu Harmonize, wasanii wengine kuja kazi, hebu ngoja na mimi nianze kuimba labda naweza nikapata vihela.
Kama nilivyokuambia bro, mwingine yani yuko kwenye masuala ya producer hajui kuimba, inabidi aforce ili aimbe, awe kama wasanii ambao wanafanya. Kwa hiyo yeye lengo lake lilikuwa ni kuimba na si vinginevyo. So kwenye masuala ya kulipwa, hiyo ni usmani, amejisimamia vipi. Haimaanishi msanii ana jina au hana jina. Unaangalia wewe unakulaje, ujue kipaji chako wewe kipoje, kinataka nini, wewe ni nani hivi.
Kwanza kwenye mziki wake Harmonize atakuwa na uhusika kwa upande wote.
Of course lazima umkute.
Harmonize atakuwa na support kwa upande gani
Lazima ikiwa kama ni partner business.
kwenye hii empire?
Yani inamaanisha kwamba urafiki ambao walikuwepo nao na mpaka sasa hivi upo nao kwa kazi ambazo wamefanya, so sidhani kama kutakuwa na kinyongo au changamoto yoyote itamfanya yeye asiposti kazi yake. Otherwise itakuwa ni ameamua.
Okay, poa, wewe ni mdogo wake wa karibu sana na ni mdogo wake tuseme in short. Kuna Bonga ni kuachana na mambo ya usanii ambao tunavyomjua sisi Tanzania. Kinyumbani nyumbani Bonga ni mtu aina gani? Tabia zake fulani.
Ni mtu mkimya sana.
Wewe tunavyomuona hivi mkimya mkimya.
Ni mkimya sana, yani Bonga ukimkosea basi ni mkimya na ni mkweli. Ukimkosea huwa hapaniki, ila anakuuliza tu bana kwa kiupole, ni umefanya hivi, so hatuishi hivi, inabidi ufanye hivi.
Maanisha hata wachumba wanampeleka peleka sana.
Kwa swala la hivyo ni msimamo wake, ana msimamo. Kwa hapo ana msimamo. Sio rahisi hivyo, kwa sababu ukizungumzia mtu mpole ni mtu ambaye ana msimamo na misingi, anafanya mambo yake kwa hatua, sio ndo kurupuka. Tofauti na mtu ambaye hivyo anafanya na amua tu.
Haya poa bwana. Umesema unaitwa nani jina lako mzee?
Tabasamu ona.
Tabasamu una.
Yeah.
Bwana wewe ndo designer king kwenye video au sio? Sasa mbona tukaone Instagram alafu mnajiwekaje mbali wazee? Mbona mnajitenga?
Unajua nini?
Brother ana jina kubwa ujue mjini.
Mikakati ni mikakati bro, unajua ni mikakati. Nao kwa na jina hivi pasi na misingi, najua nao ni mtihani. Sawa, unaweza kuwa na jina alafu mwisho wa siku hujaweka misingi, unaanza kukumbuka, unakuwa una hela ya usafiri, utapanda daladala. So inabidi utengeneze kwanza misingi ili baadaye usije kupata tabu.
Inasemekana nyinyi ambao wasee mnapenda kuuzauza nyago sana kwenye vioo hivi, yani maanisha kwenye vichupa hivi. Mnakuwa mnapenda sana wamama watu wazima nini kulelewa lelewa vitu kama hivyo yani. Hiyo ikoje? Unaweza kuweka sawa kidogo? Sababu inajulikana sana hivyo na asilimia kubwa watu wanaonekanaga hivyo.
Na sio kwa hao tu, hata kwa wasanii, ila ni mtu jinsi gani ana fight. Unajua mwingine ana fight afike malengo yake, mwingine amezoea uking'asti, so ni kujitambua. Mwingine anasema mimi nafanya hivi kwa sababu nikizi kitu changu ambacho nakihitaji kifike kwa wakati. Mwingine anajisahau anafanya hivyo, ila it depend na mtu mwenyewe amejiwekea misingi ipi na mikakati ipi katika kupambana kwake.
Wewe ushawahi kupata hizo skendo labda?
Sikuwahi kupata, sikuwahi kupata na sitamani.
Kweli?
Yeah, of course.
Sasa watu wanasema unatumia jina gani Instagram?
Tabasamu.
Tabasamu.
Double underscore.
Kwa nini watu wanasemaga watu wanaopenda sana kuonekana kwenye video? Hii ni pointi nyingine pia. Yaani wanakuwa baada ya muda fulani hivyo wanaanza kupenda kujicream, yani kuanza kuonekana kung'aa, yani kwa sababu wanasemaga madirector mnawapa kazi sana yani katika kuedit vitu kwa ukimwanga fulani hivi. Hii kwako haijawahi kukukuta labda?
Bwana, yani ipo hivi, unajua ukizungumzia usanii ni kioo cha jamii. So kama unavyoona serikali na raia lazima uwe tofauti.
Kwa lazima kitambaa kihusike kidogo.
Lazima uwe tofauti kivipi? Kwamba Ukikutana huyu na huyu lazima une different. Huyu yani kwa kumuonekana tu au ni modo au huyu ni nani. Yeah, lazima utofauti. Hata serikali huwezi kumweka raia na askari unajua utofauti lazima uwepo. So
Kwa hiyo ming'ao lazima katika kioo.
kizibana pa vikuku bwana wetu tofauti, hatuwezi kwenda sawa. Si unajua.
Wakuita nani Nasri, au sio?
Nasri au Tabasamu.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Big Joe, au sio?